Bismillahi rahmani rahim. Al-Fatiha. Amina. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Ya Rabbana i'tarafna bi annana iqtarafna wa annana asrafna ala
أشرفنا، فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة، واستر لنا العورات وآمن الروعات، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع. آمين رب اسمع
فضلا وجودا منا
لا باكتساب
منا
بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عدد طش الصحب، والحمد لله في البدء والتناهي.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Leo kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaendelea kukuleteeni vipindi vifupi vifupi kutoka katika Darul Maarif. Darul Maarif ambayo ni moja katika Darul Maarif zaidi ya tatu zilizopo katika mkoa wetu wa Shinyanga. Kwa hiyo leo tunakuleteeni kipindi hiki kutoka katika Darul Maarif kwa vijana wetu ambao waliotoka katika mikoa mbalimbali, waliotoka katika vijiji mbalimbali. Na alhamdulillah, Darul Maarif yetu hii ya Shinyanga iliyopo katika mtaa wa shekhe wetu Shekhe Majaliwa, ambaye pia ni mjumbe katika baraza la mashekhe mkoa. Kwanza tumepata faraja kubwa kupitia kwa mufti wetu wa Tanzania, kupitia kwa mufti mkuu sahibul maqami, mufti wa Tanzania Abubakarin Bunzuberi Mbwana, katika nafasi ambazo kupitia kwa nchi ya Morocco, mufti wetu wa Tanzania yeye alipewa nafasi ya kuwa kila mwaka au kila kipindi wapelekwe vijana kadhaa kupitia kwa mufti wetu wa Tanzania waende kusoma Morocco. Na sisi alhamdulillah Tumemtoa kijana mmoja katika Darul Maarifi yetu hii, anaitwa Ramadhani Jumaa. Tulimtoa Shinyanga katika Darul Maarifi yetu hii, akaenda Dar es Salaam chini ya ofisi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, wakafanyiwa interview na mtoto wetu akawa amefaulu. Na hivi sasa tunavyozungumza, kijana wetu huyu Ramadhani yuko Moroko, na takriban kama wiki moja na nusu hivi au mbili alikuwa likizo, na alikuja mpaka hapa katika Darul Maarifi yetu kwa wanafunzi wenzake, na tayari yeye amehifadhi mashafu nzima, amehifadhi juzuu zote 30 ziko kichwani. Kwa hiyo sisi tunaendelea kumshukuru sana Al-Allama Fahimul Fahama, Mufti wa Tanzania, kwa kuendelea kututhamini sisi Waislamu wa Tanzania, kwa kuendelea kutujali sisi Waislamu wa Tanzania, kwa kuendelea kutujali na kutupa umbele sisi Waislamu wa Tanzania. Tena jambo hili lilitangazwa, Mheshimiwa Mufti ofisi yake ilitangaza Tanzania nzima, yoyote ambaye atakayekuwa ana vigezo basi aje hapa tumfanyie usaili madarisi, kama ni Darul Maarifi watatoka wanafunzi au sehemu nyingineyo yoyote katika mikoa, waje hapa wafanyiwe usaili. Na alhamdulillah wakafanyiwa usaili wanafunzi wengi tu. Sasa jambo hili kama hauna upenzi na unawaongoza, kama hauwathamini unawaongoza, si jambo rahisi sana. Kwa hiyo sisi Mheshimiwa Mufti tunamuombea dua sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafasi kama hizi, mtu unapata scholarship ya kwenda kusomea nje, tena vijana wenu wenye kuwa na umri mdogo. Jambo hili kwa kweli Mheshimiwa Mufti tunampongeza sana sana sana. Mungu ampe umri mrefu. Mungu ampe umri mrefu. Amin. Kwa kweli kama mtampata kiongozi wa namna hii na mkawa naye, ni watu wa kujivunia sana sana kiongozi huyo. Nyinyi watu inabidi mjivunie sana sana kwa kiongozi huyo. Kwa hiyo sisi hapa kipindi chetu cha leo nitawauliza hawa baadhi ya wanafunzi mahala ambapo walikotoka na kila mmoja wao amehifadhi juzuu ngapi, muone kazi ambayo tunaoifanya katika Darul Maarifi zetu hizi, ikiwa ni pamoja na kuwahamasisha jambo hili mikoa mingineyo waige, lakini na wazazi walete wanafunzi wao, wanafunzi muwalete. Mimi nimekwenda Dar es Salaam, nimeshuhudia na kuona Darul Maarif ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania iliyoko Dar es Salaam. Alhamdulillah, wale wanafunzi wanaosoma Darul Maarif ni wa kuigwa na kufuatwa. Kwa kweli Darul Maarif ile hatua ambayo walioifikia wale wanafunzi, kama utamtoa yule mwanafunzi mmoja ukampeleka kwenye mkoa fulani, basi anaweza kuwa shekhe wa mkoa, anaweza kuwa shekhe wa wilaya. Na katika mkoa wowote ukimpeleka mwanafunzi kutoka katika Darul Maarif ya Mheshimiwa Mufti, Anaweza kuwa shekhe wa mkoa. Mustawa wao ni mkubwa mno. Sasa sisi tuige Darul Maarif ya Mheshimiwa Mufti iliyoko Dar es Salaam. Masha Allah, mwalimu wao ni mahiri kweli kweli. Masha Allah, wanafunzi wao ni watu ambao wenye kuwa na vipaji maalum. Kwa hiyo ni fursa hii kwa wakazi wa Dar es Salaam, wakazi wa Dar es Salaam wawapeleke watoto wao katika Darul Maarif ambayo iliyoko Kinondoni pale. Waende watoto wale wakasome miaka 12, miaka 13 na kuendelea, wakasome. Hii ni fursa ambayo imepatikana, sisi tuende pale tuwapeleke watoto wetu. Na sisi tukifikia hatua fulani tutawapeleka wanafunzi wetu waende wakasome katika Darul Maarif kama hatua ya pili. Wakitoka hapo waende zao nje kama walivyokwenda nje wakina Ramadhani Juma na wengineo. Kwa hiyo hapa sasa mimi nitakuwa nawauliza hawa wametoka wapi, na watu wawaone. Watu wanatoka mikoani huko, wanatoka vijijini huko, wanatoka sehemu mbalimbali, wanakuja kusoma. Kwa hiyo mimi nitaanza kumuuliza ndugu yangu hapa, mwanafunzi wetu hapa wa Darul Maarif. Wewe ndugu yangu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rajabu Boniasi.
Rajabu Buniasin.
Ndio.
Naam, umetoka mkoa gani?
Nimetoka mkoa wa Mwanza
Bwana Rajabu Buniasin yeye ametoka mkoa wa Mwanza. Ametoka Mwanza. Mwanza sehemu gani?
katika wilaya ya Nyamagana.
Ametoka katika wilaya ya Nyamagana. Naam, umehifadhi juzuu ngapi?
Kwa muda ambao niko hapa katika Darul Maarifi sina hata mwezi.
Ndiyo.
Namshukuru Mungu nimehifadhi juzuu mbili ambazo ni juzuu ya 30 na juzuu ya 29.
Naam. Kwa muda ambao usiozidi miezi miwili, ndugu yetu huyu, mwanafunzi wetu huyu wa Darul Maarif tayari amehifadhi juzuu mbili, na nyinyi wenyewe mnamuona huyu ametoka Mwanza. Haya, tunaenda mwanafunzi mwingine, tuwaambie tu kwa mukhtasari, mpaka wa Zanzibar hapa tunao wanafunzi kutoka Zanzibar na mtawasikia. Naam, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Umar ibn Rashid.
Omari bin Rashid.
Naam.
Haya, wewe Omar bin Rashid umetoka katika mkoa gani?
Mkoa wa Tabora,
Omar bin Rashid ametoka katika mkoa wa Tabora. Hebu angalia Tabora sehemu gani?
wilaya ya Urambo, kata ya Usisya, kijiji cha Mabundulu,
Ametoka wilaya ya Urambo, kata ya Usisya. Eh? Kata ya wapi? Usisya. Wewe ni kabila gani bwana?
Mnyamwezi.
Ehe, huyu ni Mnyamwezi. Subhanallah. Hebu angalia watu kutoka Tabora, Urambo, kata ya Usisya, na yeye ni Mnyamwezi. Umehifadhi juzuu ngapi?
Nimehifadhi juzuu tatu.
Huyu amehifadhi juzuu tatu. Amehifadhi juzuu tatu. Juzuu gani na juzuu gani na juzuu gani?
Kwenye juzuu ya Suratul Mujadila na Suratu Mulku na Suratu Nabai.
Haya, amehifadhi juzuu tatu. Inshallah Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri. Na ndugu yangu wewe mwanafunzi wetu umehifadhi juzuu ngapi na jina lako ni nani?
Kwa majina naitwa Rashid Ibn Maengo, nimehifadhi juzu moja,
Ndiyo. Unatoka mkoa gani?
natoka mkoa wa Sumbawanga.
Anatoka Sumbawanga. Anatoka Sumbawanga. Bwana Rajab, hebu fikiria, anatoka Sumbawanga kwa watani zangu ambao mara nyingi husema tete kalesa.
Huyu ndugu yangu anatoka wapi? Sumbawanga. Sasa wewe ulioko katika mkoa huu huu wa Shinyanga unashindwa kumleta mtoto wako kuja kusoma katika Darul Maarifi zetu. Huyu anatoka Sumbawanga, mbali kabisa huko. Haya, na wewe ndugu yangu vile vile.
Kwa majina naitwa Mrisho Mohamed, natokea mkoa wa Tabora, wilaya ya Nzega.
Haya, ndugu yetu anatoka Tabora, wilaya ya Nzega. Aha, una juzuu ngapi?
Nimehifadhi juzu 3.
Amehifadhi juzuu 3. Maana hapa ni wengi na kipindi chetu tumesema kitakuwa kwa ijazi. Wote hawa ni wanafunzi wetu baadhi. Haya, tunaye vile vile mpaka Wakuria. Na jina lako naitwa nani bwana?
Kwa majina naitwa Shaabani Saidi.
Shaabani Saidi. Wewe ni kabila gani?
Mkuria.
Haya, bwana Shaabani Saidi kutoka Ukuriani huko. Tunao mpaka Warangi. Haya, ndugu yangu bwana, unaitwa nani wewe?
Naitwa Omari Elias.
Omari Elias.
Elias.
Unatoka mkoa gani?
Kondoa.
Anatoa Kondoa, Dodoma hiyo. Umehifadhi juzuu ngapi?
Juzu 2.
Yeye amehifadhi juzuu 2. Hivi mtu akitaka kusema kwamba naenda madrasa kwa Kikondoa, yani kwa Kirangi, unasemaje?
Nodama na madrasa.
Hey. Hebu fikiria. Yani hata kusema mimi siwezi. Tunaye hapa. Lakini tunao ndugu yetu vile vile kutoka wapi, jina lako unaitwa nani?
Abdul Karim Ibn Sidiq.
Anaitwa Abdul Karim Ibn Sidiq.
Ibn Sidiq.
Unatoka wapi?
Natoka mkoa wa Kigoma.
Anatoka mkoa wa Kigoma.
Ndio.
Kigoma sehemu gani?
Wilaya ya Kigoma vijijini.
Kigoma vijijini.
Naam.
Haya, kijiji gani hicho?
Kijiji cha Nyarubanda.
Anatoka kijiji cha Nyarubanda. Hivi ukitaka wewe ni kabila gani?
Mimi ni kabila la Muha.
Yeye ni kabila la Muha.
Ndio.
Hivi ukitaka kusema kwamba mimi naumwa Kiha unasemaje?
Unasema jewe ndagwaye.
Jewe ndagwaye. Haya, je, watu tunazungumza wote, watu wafahamu. Haya, tunao Wazanzibari hapa. Ndugu yangu naitwa nani mwanafunzi wetu?
Kwa majina naitwa Habibu Adam. Habibu.
Anaitwa Habibu Adam. Huyu katoka Zanzibar. Zanzibar sehemu gani?
Kilimani.
Anatoka Zanzibar Kilimani. Hivi nikitoka Dar es Salaam nikitaka kwenda Kilimani pale, nikafika pale bandarini pale, nitapita wapi na wapi? Maana wasiseme labda tunawapanga, ni watu ambao ni kweli ni Wazanzibari. Ehe.
Unapita Forodhani hivi, alafu unanyoosha unapita Mwembeladu, alafu unanyoosha unapita Maisara, alafu unanyoosha kidogo unakuwa ushafika.
Aha. Nasikia hata Kiswahili chenyewe cha Kizanzibari. Sio mchezo. Watu kutoka mpaka Zanzibar wako Shinyanga. Ndugu yangu naitwa nani mwanafunzi wetu?
Kwa jina naitwa Isa Adam.
Anaitwa Isa Adam. Unakaa wapi?
Nakaa Zanzibar.
Anakaa Zanzibar. Si mnasikia hata lafdhi yao ya Kizanzibari. Na kwa kweli Wazanzibari ndio waalimu wetu, ndio mashehe wetu. Hakuna shehe yoyote ila amesomea Zanzibar. Na kama hakusomea Zanzibar shehe huyo, basi ima shehe wake amesomea Zanzibar. Na kama shehe wake hakusomea Zanzibar, basi shehe wa shehe wake amesomea wapi? Zanzibar. Na hasa sisi watu wa bara, aghlabu sana elimu yetu imetoka wapi? Zanzibar. Sasa hebu fikiria, Wazanzibari wenyewe wanatoka Zanzibar wanakuja katika Darul Maarifi zetu kwenda kujifunza elimu mbalimbali. Juhudi hizi na natija hizi zimepatikana na uongozi mzuri, zimepatikana na uelekezi mzuri wa Al-Allama wa Al-Fahama Mufti wa Tanzania Abubakarin bin Zuberi Mbwana.
Tunampa pongezi sana, tunampa kila la kheri. Mungu ampururie umri mrefu ili tuzidi kunufaika naye, ili tuzidi kunufaika naye inshallah. Wabillahi tawfiqi. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una,
rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar.
Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan kama
warzuq kulla halalan daima wa aqilla atqiya ulama wa nahdha bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shu'un wa aqirra bil rida minka al-uyun waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun waghfir as-sur anta akrama man satar. Wa salatu llahi taghsha al-Mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bikitabin fihi lin-nasi shifa wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala as-sahbi al-masabih al-ghura. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak
ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.